Waziri wa Afya ambaye ni mbunge wa jimbo la Tanga Mjini, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema serikali inaendelea kuboresha huduma za afya siku hadi siku ili wananchi waweze kupata huduma hizo pasipo na kikwazo chochote. Mheshimiwa Ummy amesema hayo wakati alipotembelea kituo cha afya Makorora jijini Tanga akiambatana na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tanga, ambapo amesema kuwa serikali inazifanyia kazi changamoto zote ikiwemo upungufu wa watumishi wa afya. Amesema kuwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI na Wizara ya Afya tayari zimeshatangaza nafasi zaidi ya 10,000 za watumishi wa afya.
Kwanza ni washukuru sana CCM kata ya Makorora kwa kupanga ziara hii ya kuja kutembelea kituo cha afya cha Makorora. Hongereni sana Chama cha Mapinduzi kata ya Makorora kwa tukio hili zuri la kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kiko karibu na wananchi, lakini Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kero na maendeleo mbalimbali yanayofanywa na serikali. Kwa hiyo tunawashukuru sana mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Makorora Dr. Mashaka kwa taarifa yako. Tumefarijika kwamba kuona hali ya utoaji huduma za afya inaendelea, lakini tumepokea changamoto ambazo umezieleza, lakini kubwa ni ile faraja kama ulivyosema mwenyewe, chini ya serikali ya awamu ya sita huduma za afya zinaendelea kuboreshwa siku hadi siku chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kama serikali tutaendelea kuboresha huduma za afya hususan kuhakikisha Watanzania wanapata huduma za afya bila kikwazo cha fedha. Sawa, nadhani hiyo ndio kero kubwa. Sasa dokta hujaisema, wananchi wengi wanashindwa kumudu gharama za huduma za afya. Nadhani hiyo sasa ndio imebaki kero. Majengo mazuri yamejengwa, dawa zipo, ultrasound mnayo eh? Ehe, mnataka na x-ray, sasa imebaki gharama. Kwa hiyo hilo serikali inafanyia kazi. Lakini nimebeba hili la uhaba wa watumishi. Nadhani nimepata taarifa kwamba serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya tumetangaza nafasi za ajira zaidi ya 10,000 kwa ajili ya watumishi wa afya. Kwa hiyo Mstahiki Meya tuahidi tu kwamba kati ya hao watumishi halmashauri ya jiji la Tanga pia italetewa watumishi. Lakini sasa ni wenyewe nyie kuangalia, kwa sababu una kituo cha afya cha Makorora, una Ngamiani, una Mikanjuni, una Duga, una Pongwe, una Kihongwe, una vituo vya afya sita na Tongoni cha saba.
Duga, Pongwe, Kihongwe, sita,
Tanga tumepiga hatua. Zamani ilikuwa ni Makorora na Ngamiani tu, lakini sasa na Pongwe tulikuwa na vituo vya afya vitatu, lakini ndani ya miaka 5 tuna vituo vya afya saba.
Ngamiani basi na Pongwe tatu,
Nani kama Samia Suluhu Hassan?
hakuna.
Kwa hiyo sasa mtajipanga wenyewe tuone wapi ambao watakuwa hawana watumishi wengi, lakini tuwapongeze kwa kazi nzuri ya kuwahudumia wagonjwa.
Aidha, Mheshimiwa Ummy amesisitiza kwa watumishi wa afya nchini kuzingatia maadili, weledi na viapo vyao katika kuwahudumia wananchi.
Kubwa nalotaka kusisitiza weledi, maadili na viapo vyenu. Kazi ya mtoa huduma za afya ni kutoa huduma kwa wagonjwa kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa sababu mtu mpaka akija hapa tayari ameshakuwa mgonjwa. Akishafika hapa ni mgonjwa, ana stress. Kwa hiyo sasa unapoanza kumwambia majibu mabaya, lugha mbaya, hapana. Naendelea kusisitiza kwa watumishi wa afya nchini kuzingatia maadili, weledi na viapo vyenu vya kuwahudumia Watanzania ili kuokoa maisha. Lakini kubwa hili la wananchi nalo tumelipokea kwamba tunapoambia mama njoo na mwenza wako, basi wazazi wenzangu, waume zetu, tunaomba na nyie mje kwenye vituo vya kutoa huduma za afya, kwa sababu ni kweli afya ya mama haijakamilika bila kuwa na afya ya baba. Ndio maana tunasema sasa hivi baada ya kusema kliniki ya mama na mtoto, tunaita kliniki ya afya ya uzazi mama na mtoto, kusudi uzazi ni baba na mama, hakuna uzazi bila baba na mama kutokuwepo. Kwa hiyo tumepokea hili, asante sana.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Makorora, Daktari Angelina Mashaka amesema upatikanaji wa dawa katika kituo hicho ni wa uhakika.
Tuna kila aina ya dawa, dawa zote kwa ajili ya mama wajawazito tunazo, MSP, F4, folic acid, tuna magnesium sulfate, oxytocin, amoxicillin, zile antibiotic tunazo, za IV tunazo. Kwa hali ya upatikanaji wa dawa ni nzuri. Hata juzi tumepokea dawa nyingine ruzuku za LS fluid, zote zipo,
Za wananchi wa kawaida akija antibiotics atapata.
zote zinapatikana, Flagyl, amoxicillin, antibiotic zote zipo.
Kushukuruni nyinyi
Kwa kukubali au kuamua kwa makusudi kuleta mkutano huu Makorora na shughuli zake zote. Kwa kweli Makorora inawashukuru sana na inawapongeza kwa uamuzi huo.
Awali viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tanga, wanachama, wananchi pamoja na wanafunzi wakiongozwa na mbunge huyo wameshiriki katika zoezi la upandaji wa miti katika shule ya msingi Makorora na Azimio zilizopo katika kata ya Makorora, ikiwa ni sehemu ya kushiriki utunzaji wa mazingira kukabiliana na tabia nchi. Kazwika Juma, Tanga TV.